Ya, sasa katika neno hili unisaidie kwenda na mimi na Mungu atuongoze. Tujadili mambo mawili tu, tukiyamaliza itakuwa ni furaha kwa leo. Jambo la kwanza, hatutoi sadaka ili kutafuta baraka. Nimekuchanganya kidogo. Hatutoi sadaka ili kutafuta baraka, bali sisi wenyewe ni baraka mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka sio hongo ili Mungu akupe baraka. Hapana. Sadaka ni furaha ya itikio la moyo kwa vile Mungu alivyokubariki tayari. Bwana Yesu asifiwe. Ili aendelee kukubariki, ni lazima wewe mwenyewe moyo wako uwe na shukrani. Sio unahonga ili akupe baraka. Moyo wako unaitikia ili vile alivyokupa umetoa vichache umpe. Sasa kama unatafuta baraka, mbona unavyo unamletea? Wewe mwenyewe ni baraka, na ulivyo navyo ni baraka, na unavyotoa ni baraka, ili aendelee kukuwezesha wewe kuwa baraka. Bwana Yesu asifiwe. Wimbo namba 440. Fanyeni kazi kwa Mungu, fanyeni kwa kupata, fanyeni na Bwana Yesu, fanyeni. Mliwahi kusikia ujumbe ule mstari wa tatu anasema fanyeni na Bwana. Sadaka zetu tunazileta ili tufanye na Bwana Yesu kazi yake. Ndiyo lengo la kutoa. Yaani mwaka huu tukikwambia leta mavuno, hatutaki tu ulete ili umuonge Mungu akupe baraka. Wewe unashiriki kazi ya Bwana kwa sababu yeye alikupa wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alipojitoa mwenyewe msalabani ili mimi na wewe tukombolewe, alikuwa anatamani kazi hii iendelee, iendelee kizazi na kizazi, na watu wamjue Mungu, watu wafahamu hakika habari zake. Sasa ndiyo nikasema unapotoa sadaka unashiriki kazi yake, unafanya kazi na Bwana Yesu. Ndiyo hiyo baraka tunayoitafuta. Hatutafuti zile baraka za kumuonga Mungu aendelee kutuwezesha. Mungu mwenyewe ni neema kwetu kwamba anaendelea kutupa vilivyo vingi. Jambo la pili, hili ndilo wazo kubwa la leo. Matawi yasiyozaa matunda hukatwa, bali yale yanayozaa huwezeshwa kuzaa tena. Bwana asifiwe. Na mimi hili neno nataka tulisome hakika, tulisome wote. Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 5. Mimi nitalisoma kwa unyenyekevu. Sura ya 15 mstari wa kwanza hadi wa Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Bwana asifiwe. Leo ni siku ya kumzalia Bwana matunda. Tunajifunza habari hizi. Umeelewa hapo? Mkulima ni Mungu mwenyewe, akamtuma Kristo ambaye yeye ndiye mzabibu. Na sasa baada ya kumtuma Kristo kama mzabibu, yeye alisema wanakaa ndani yangu na mimi nakaa ndani yao. Sisi ni matawi. Hebu tuimbe, mimi mzabibu. Nyie kumbe wote ni wajuzi eh? Oh, naye Baba yangu ndiye mkulima, mimi mzabibu na ninyi ni matawi, naye Baba yangu yeye ndiye mkulima. Kweli kama mimi ni mzabibu na ninyi Lazima tuweke zabibu. Kama mwenzako haweki zabibu, mwambie una shida gani uweki zabibu? Bwana Yesu asifiwe. Una shida gani uweki zabibu wewe? Kuna watu hapa wamekaa tu kanisani, haimbi kwaya, kipawa anacho, hilo tawi kata. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu amekupa mali, toa. Mungu amekupa kipawa cha kufundisha watoto, fundisha. Mungu amekupa kipawa cha kuimba praise team, imba. Bwana asifiwe. Sasa ukikaa tu wewe umepewa kipawa uleti kwa Bwana. Bwana amesema, naomba nirudie maneno, mstari, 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 mstari wa pili. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa. Na mimi hapa napaogopa, ngoja nisiendelee, maana nakumbuka kuna mfano mwingine kwenye Biblia anasema, aliposema ukate mti akasemaje? Wache tu Baba niupalilie. Na mimi naomba Mungu nisaidie, acha tu nipalilie palilie, mwaka huu ataleta mavuno. Bwana asifiwe. Acha tu niendelee kupalilia, Bwana asipate. Na hapa ninachokifanya niko naweka samadi. Bwana Yesu asifiwe. Niko naweka samadi, niko nachota maji nimwagilie. Baba usilikate, Baba usilikate, acha nilimwagilie, niliwekee samadi. Mwaka huu mavuno litazaa sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo ilivyo. Lakini akasema, ananifurahisha kwenye mstari B ule wa pili, anasema tena lile linalozaa Bwana analisafisha, alafu analipa tena uwezo wa kuendelea kuzaa. Wale wanaomtolea Mungu, wale wanaomletea Mungu mavuno, Bwana anawasafisha, na akisha wasafisha anawaendeleza baraka nyingi, ili waendelee kumtolea Bwana, na Bwana anaendelea kuzaa matunda nyumbani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, nimekuita tu nikwambie habari hizi na neno hili linakuja kwako leo. Usiwe kama tawi lisilozaa tu, asije akakupruni. Mimi nimemuomba Mungu asipruni mwaka huu, aendelee kulitengeneza, tutalimwagilia maji, na yale yote matawi yatakayozaa na kuweka matunda, Bwana ayawezeshe yaendelee kuzaa, kuzaa tena, yasafishwe, yawezeshwe kwa kila kitu, na baraka nyingi ziwemo nyumbani mwenu. Bwana Yesu asifiwe. Huu mfano nikimaliza naondoka. Mlevi mmoja hivi hivi, hapa kuna walevi? Sina uhakika, inawezekana wapo, lakini ninavyoona sura zenu nyinyi sio walevi kabisa. Ninavyoona, kama we ni mlevi utaacha. Na kuomba jamani, kama we ni mlevi utaacha, eh? Si nimeongea kwa sauti ya upole? Kama we ni mlevi utaacha. Hata hivyo hayanihusu, ninafundisha mavuno, lakini ujumbe si umefika. Sasa miaka hiyo bwana huyu akaenda kwenye mkutano wa Injili, ulikuwa hapo Kanyerere hapo, kuna mama mmoja huwa anahubiri asubuhi, akapigwa neno, acha ulevi, acha ulevi, acha ulevi. Yule bwana akarudi akasema, moyoni mwangu mimi naacha ulevi leo, sitakunywa tena pombe. Nyumbani kwake ana chupa nyingi za mawiski za nini zimejaa pale nyumbani, lakini chupa moja alikuwa amekunywa imeishia nusu, nyingine zote 20 ashakunywa zimeisha. Alipofika kuanzia leo mimi nimeokoka, anazirusha, mimi nimeokoka, nakwambia leo mimi nimeokoka. Kumbe ile yenye kinywaji iko mwisho. Alipoifikia hivi, naambia kwa nini nisimalizie? Nawezaje kutupa hela yangu mwenyewe? Mwenyewe akaichungulia, akapiga, akahisi itaisha ili aitupe, ikabaki robo, ikamshinda. Akaambia wewe ngoja nikuweke, takuja tu nikumalizie, nikimaliza nitakutupa. Bwana asifiwe. Sasa kuwa makini sana usije ukatupwa.